Ni karibu miaka miwili kasoro siku mbili toka tukabidhiwe mamlaka ya kuongoza jimbo la Nzega. Ndugu zangu, mwaka 2017 umekuwa ni mwaka wenye changamoto nyingi sana. Changamoto zote hizi zimeendelea kutujenga kuwa imara. Naomba nitumie fursa hii kuwashukuru kwa dhati na kuwatakia kila la kheri wananchi wenzangu wa jimbo la Nzega na Watanzania kwa ujumla kwa kukabiliana na changamoto zinazotukabili na kuendelea kuwa watulivu na kuendelea kuwa resilient na kutafuta njia za kukabiliana na changamoto hizi ili tuweze kuendelea mbele. Nitumie fursa hii kwa dhati kabisa kuwashukuru kwa kipindi changu cha uongozi watendaji wote wa halmashauri wa mji wa Nzega. Nitumie kwa dhati kabisa kuwashukuru ofisi ya DC. Nitumie kwa dhati kabisa kushukuru wananchi wa jimbo la Nzega. Nitumie kwa dhati kabisa kushukuru viongozi wa dini, niwashukuru sana viongozi wa taasisi binafsi, niwashukuru sana wafanyabiashara wa mji wa Nzega, niwashukuru sana wafanyakazi na wakulima wa mji wa Nzega. Lakini vile vile nitumie nafasi hii kukishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, na wanachama wenzangu wa mji wa Nzega. Nawashukuru kwa dhati kwa support ambayo mmekuwa mkinipa katika kipindi cha uongozi wangu. Na mwaka huu, mwaka 2017, tumefanya mambo mengi sana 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 ambayo leo kama Mwenyezi Mungu akisema kwamba utumishi wangu kwenu umekoma, maana yake alama nitakuwa nimeacha katika mji wetu. Ndugu zangu, nitumie nafasi hii kuishukuru serikali kwa dhati. Naishukuru kwa dhati kwa kazi kubwa ambayo imeendelea kutuunga mkono na jitihada kubwa ambazo imeendelea kutuunga mkono katika mji wa Nzega. Ndugu zangu, mwaka 2017 tumekwazana, tumevutana, tumetofautiana. Tumia nafasi hii kama kiongozi wenu, kwanza kuwaomba radhi kwa wale wote niliowakosea, lakini vile vile mimi kuwasamehe nyote ambao mlinikosea katika kipindi changu, kwa sababu nafahamu tumetofautiana, tumevutana, tumegombana, lakini yote tukiwa na nia moja ya kutatua changamoto zinazotukabili. Mgongano wa fikra ni jambo la msingi sana. Katika mji wetu tumefanya mambo mengi. Mwaka 2017 tumefanya miradi mikubwa ya elimu, tumefanya miradi mikubwa ya afya, tumefanya miradi mikubwa ya maji. Hivi sasa ninavyoongea tumezindua mradi wa bilioni 1 katika mji wa Nzega kwa kuanzisha visima katika maeneo ambayo hayatofikiwa na mradi wa maji ya Ziwa Victoria. Lakini hivi sasa ninavyoongea na nyinyi, tumeanzisha mradi wa Ziwa Victoria kwa ajili ya kusambaza mabomba katika mji wa Nzega. Umeanzia pale Uchama na una siku mbili toka uanze. Naishukuru kwa dhati kabisa serikali pale ambapo nilipowafikia na kwenda kuwaomba kwa ajili ya kuunga mkono nguvu zetu, leo wameweza kutuunga mkono. Tuna miradi mikubwa ya elimu tumefanya. Tumejenga zaidi ya madarasa 32 kwa nguvu za wananchi na kusaidiwa na serikali kuu. Sisi jukumu letu lilikuwa ni kuibua mradi, kuweka nguvu zetu kama mbunge wenu na nyinyi wananchi kutoa nguvu zenu. Lakini leo I'm proud kwamba Nzega tunamalizia shule ya kwanza ya bweni ya wasichana. Hii ilikuwa ni ndoto ambayo nimekuwa nayo kwa muda mrefu kama kiongozi wenu, na nyinyi wananchi mlikuwa tayari kushirikiana na mimi. Nawashukuru kwa dhati na naishukuru serikali. Nitumie nafasi hii kumshukuru kwa dhati kabisa Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli. Pale ambapo nilipomlilia na pale ambapo nilimuomba yeye binafsi moja kwa moja, lakini niliomba serikali kupitia mawaziri, wameweza kutusaidia. Tumefanya miradi mikubwa ambayo naamini mpaka kufikia Disemba 2018 miradi hii yote itakuwa imematerialize na kufikia kuanza kutumika. Yapo mengi ambayo tumeyafanya na sisi kama wananchi tuna wajibu wa kukabiliana nazo. Ni waombe wananchi wangu wa jimbo la Nzega tuendelee kuvumilia, tuendelee kukabiliana na changamoto zote, lakini nina uhakika huko mbele tunakokwenda tutafika sehemu bora ya sisi kuweza kuishi. Ninafahamu changamoto nyingi zipo zinazowakabili ambazo zinatokana na mifumo na sheria zetu zilizopo. Zipo ambazo zinatokana na bylaw za halmashauri, tutaendelea kuzibadilisha, lakini zipo ambazo zinatokana na sheria mama ambazo zimepitishwa na bunge, ambalo mimi ni mbunge wenu. Jukumu langu kama mbunge ni kutumia platform ya bunge kuendelea kupambana na kuomba namna gani tunaweza kubadilisha. Niwaahidi kwa dhati, mwaka 2018 nitaendelea kutimiza wajibu wangu kwenu kama wananchi mlionichagua katika jimbo langu, ili niweze kwenda kuwawakilisha bungeni. Nitaifanya kazi hii kwa moyo kabisa, kuishauri serikali yangu, kuikosoa serikali yangu na kuisimamia serikali yangu, kwa sababu jukumu la kwanza la mbunge wa Chama cha Mapinduzi ni kuisimamia serikali.
Jukumu la pili la mbunge wa Chama cha Mapinduzi ni kuishauri serikali. Jukumu la tatu la mbunge wa Chama cha Mapinduzi ni kuikosoa serikali. Jukumu la nne na jukumu mama la mbunge wa Chama cha Mapinduzi ni kuilinda serikali. Haya nitayafanya kwa kadri ambavyo Mwenyezi Mungu atakuwa amenijalia. Mwaka 2018 mwelekeo wetu wa kwanza ni elimu. Naamini njia pekee ya kumsaidia mtoto wa maskini ni kumpatia elimu iliyo bora, kumpatia fursa ili aweze kuelimika. Elimu hii itamsaidia kukabiliana na changamoto zake. Mifumo yetu ya elimu ina changamoto nyingi, lakini haki ya mtoto kwenda darasani katika halmashauri ya mji wa Nzega itaendelea kulindwa. Na mimi kama mbunge wenu, hivi karibuni nitazindua kampeni nitakayoiita Vaa Nenda Shule. Hakuna mtoto katika mji wa Nzega atashindwa kwenda darasani kwa sababu ya kukosa uniform, atashindwa kwenda darasani kwa sababu ya kukosa mahitaji ya msingi ya kwenda darasani, atashindwa kwenda darasani kwa sababu hana madaftari, atashindwa kwenda darasani kwa sababu hatuna madarasa, atashindwa kwenda darasani kwa sababu hatuna madawati. Ni dhamira yangu kuona kwamba tunahakikisha tunajenga mazingira bora kwa ajili ya kila mtoto kwenda shule. Shule yetu ya watoto wa kike ipo imekamilika. Ni dhamira yangu ilikuwa Januari ipokee watoto, lakini kuna mapungufu ambayo tunayafanyia kazi. Tutahakikisha kwamba by February shule ile imekamilika yote, ili mtoto wa kike yoyote anayefaulu darasa la 7 katika mji wa Nzega anakwenda boarding school ya Mwanzoli. Hii ni alama yetu na hii ni fursa kwa watoto wetu wa kike. Nimalizie kusema kwamba kila Mtanzania ana wajibu kwa nchi yake, lakini ana haki zake. Ili uweze kupata haki zako ni lazima utimize wajibu wako. Na unapotimiza wajibu wako, haki zako ni lazima uzidai. Niwatie moyo wa Tanzania. Tuna wajibu wa kuilinda nchi yetu. Tuna wajibu wa kujitolea kwa ajili ya taifa letu. Lakini hatuna wajibu wa kunyamazia maovu. Hatuna wajibu wa kunyamazia madhambi. Tuna haki na wajibu wa kupinga maovu yote ambayo tunaamini kwamba haya si yale ambayo taifa hili waasisi walilisimamia. Taifa hili ni taifa lililojengwa kwa umoja. Taifa hili ni taifa ambalo lilijengwa kwa ushirikiano. Taifa hili ni taifa ambalo kuna watu walijitolea mpaka sisi leo tunaona ni mahali bora pa kuishi. Niwaombe Watanzania wenzangu, tusiwe wanyonge. Tutimize wajibu wetu kuisaidia serikali kufanya wajibu wake, lakini tuikumbushe serikali wajibu wake. Jitihada nyingi zinazofanywa na serikali ya awamu ya 5 kufanya mabadiliko ya kimfumo, mabadiliko ya kisheria, zinaweza zikawa zina maumivu, lakini zina kheri mbele. Lakini pale ambapo tunaona kwamba hatujatendewa haki, tusikae kimya. Niwatakie kila la kheri, niwaombe. 2018 inaweza ikawa na challenge nyingi kuliko za 2017. Tujiandae kukabiliana na challenge hizo, wakati huo huo tukiendelea kuilinda nchi yetu na kuifanya nchi yetu mahali bora pa kuishi. Asanteni sana. Happy New Year, all the best. Thank you very much.